Wadau wa kilimo cha kahawa na maua nchini wametakiwa kuzingatia sheria na mbinu za kilimo hai ambacho huendeshwa kwa gharama ndogo bila kuharibu mazingira, na mara zote mazao huwa mengi na bora kiasi cha kuhimili ushindani sokoni.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango Tanzania TBS Dr. Augudi Mabofu ametoa wito huo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akifungua semina ya siku mbili kwa wadau wa kilimo cha kahawa na maua mkoani humo, ikiwa ni jitihada za serikali za kuwajengea uwezo wa wakulima wa namna ya kuzalisha mazao yenye ubora bila kuathiri mazingira. Amesema mafunzo hayo yanaendeshwa na TBS kwa kushirikiana na baadhi ya mashirika ya kimataifa likiwemo la mazingira la UNEP ambaye yanahusu kilimo hai na endelevu chenye malengo kuu matatu ambayo ni kulinda afya ya mazingira, faida ya kiuchumi na kijamii, pamoja na usawa wa kiuchumi.
Na hii yote inaonyesha ni kwa namna gani serikali ya Tanzania kupitia shirika la viwango na kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya kimataifa ikiwepo UNEP imedhamiria kuwasaidia wadau mbalimbali ikiwemo wakulima wa kahawa na maua katika kutekeleza ukulima endelevu wenye tija kwa kuzingatia pia kulinda mazingira.
Mwakilishi wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP Bi Clara Makenya amesema semina hiyo ni mwendelezo wa semina mbalimbali wanazozitoa kwa wakulima na kwamba zitawezesha kuwa na mwitikio mzuri na wamepata mafanikio makubwa kwa kuwa bidhaa wanazozalisha na kuuza zinazingatia mbinu za kimazingira.
Kupitia mradi huu, UNEP inasimamia na kuimarisha juhudi za kutambua mbinu za uzalishaji wa bidhaa na mazao zilizo rafiki kwa mazingira kwa lengo la kuimarisha uendelevu katika utengenezaji na matumizi ya rasilimali.
Kuwa kwenye kilimo hai kunatupa kwanza faida ya kwanza ni afya zetu, maana tunaachana na yale madawa ya sumusumu, na faida ya pili ardhi kupata kubakia na rutuba yake, na faida ya tatu ni kuwa na soko zuri na bei nzuri katika mazao yetu.
Kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.